Karibu tena mtazamaji wa Bongo Bright Online Media, tuweze kuhabarishana yale yaliyotokea kwenye viwanja, lakini pia hususan zaidi yale ya kimichezo zaidi, na kubwa zaidi ambalo nakuja kuliangazia hapa kwako ni kuhusiana na mchezo wa jana. Umeibua vitu vingi sana, na mojawapo ya hivyo vitu ni kutupiana vijembe, lakini pia vita imekuwa sio vita tena, imekuwa ni kero, kwa sababu ukiangalia wasemaji wa timu hizi kubwa mbili hapa kwetu Tanzania, namaanisha Simba na Yanga, I mean Ally Kamwe na Ahmed. Kumekuwa na vitu vingi sana, na hii imetokea baada ya jana Simba kulazimishwa sare na KMC pale uwanja wa Azam Complex. Na baada ya jana Ahmed kipindi anaongea na waandishi wa habari amekuwa kama akitupia lawama hivi wachezaji kwamba kumekuwa mna consistency nzuri ya kupata matokeo, lakini pia ubora wa timu hauko vizuri. Sasa leo Ally Kamwe amekuja na kitu chake bana, ameandika ujumbe mrefu sana, ameandika insha fulani hivi, nitakupitisha kidogo uweze kuona na uweze kuangalia ni kiasi gani sasa mambo yanakuwa sio mambo tena. Ally Kamwe amechapisha ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram unaosema kwamba, na nukuu, shida ni kwamba timu inaposhinda msemaji anajimilikisha ushindi huo, unatamba nao na kujipa kila aina ya majina kuonyesha kwamba wewe ni kila kitu kwenye ushindi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Ally Kamwe kuelekea kwa Ahmed Ally. Lakini pia ameongeza kusema kuwa lakini timu inapopata matokeo mabaya unajitenga nayo, unaanza kutupa lawama hadharani kwa wachezaji kuwa hawana ubora na uchu wa kuipa timu mafanikio. Huku ni kukosa heshima. Umeona bana. Afu ameandika kwa herufi kubwa hapa kusema huku ni kukosa heshima, anamwambia Ahmed. Lakini Ahmed amejibu kwa kusema kwamba mwanaume mmoja nimezungumza kuhusu timu yangu, tayari nimeandikiwa makala mbili, form 4 failure mbili, hata zikiungana haziwezi kuishauri degree. Umeona sasa vita sio vita tena sasa. Mambo ni moto, ingawaje wadau wa michezo wengi hasa wa upande wa pili wamemwijia juu sana Ahmed Ally baada ya matamshi yake ya jana kusema kwamba kikosi cha Simba sasa hivi hakiko bora kiasi kwamba sasa hata kuchukua ubingwa sasa inakuwa inaonekana kama ni changamoto hivyo, na mpaka Ally Kamwe amemwambia amekosa adabu, amekosa heshima. Ni maneno makali sana hayo ukiangalia kwenye engo ya kiutofauti kidogo. Lakini pia nimeona mdau wa mchambuzi wa soka Alex Ngereza amesema kuwa Ally Kamwe amefanya sio, kwa sababu sio kazi yake hiyo kumlaumu au kumjaji kwa vyovyote, kwa sababu Ahmed Ally ni msemaji wa timu ya Simba, hivyo ana wajibu wa kusema kile anachoona kuwa ni sahihi. Na ameenda mbali zaidi na kusema kwamba Ally Kamwe anataka kazi Simba. Sasa hiyo sijui inakuwaje hapo. Lakini all in all, mambo ni mengi yametokea, lakini vita vimekuwa sio vita tena, imekuwa ni kero sasa. Na ukiangalia tunaenda mwisho wa mwaka huu, leo tarehe 24, kesho ni Xmas, Christmas I mean. Mashabiki wa Simba wanavuka mwaka wakiwa na sintofahamu na timu yao, kwa sababu sasa inaonekana kuna mambo mengi, na inaonekana ndani ya klabu ya Simba kumeibuka mvutano fulani hivi ambao nadhani wasipokaa vizuri inaweza pia ikawarudisha kwenye ile momenti waliopitia. Kama unakumbuka kipindi kile wanafungwa 5 na Yanga. Hapo baada ya pale kulikuwa na mambo mengi sana yaliibuka pia, na juzi juzi hapo ameonekana wamerudi kwenye ubora wao, lakini pia matokeo ya jana amefanya pia washeke, wameanza kutupiana lawama za hapa na pale, na kama unavyojua vita ya Simba na Yanga haijawahi kupoa.
Mambo ndo yako hivyo. Nikusii tu mdau wa mchezo, kaa karibu na Bongo Bright Online Media ili usipitwe na taarifa zozote zile ambazo tunakuwekea hapa, hususan zile za kimichezo zaidi. Na nikutakie sikukuu njema bana. Kwa wale wa Kristo, kesho nikutakie Christmas njema. Usisahau kusubscribe mpaka wakati ujao tena tukutane hapa hapa Bongo Bright Online Media. Asante.